Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Watukufu watazamaji, tuko hapa kwa Baya katika madrasa kongwe kabisa ya shekhe wetu Shekhe kama Shekhe Abubakar Ibn Mwenjuma Mahalo, na leo tuna safari maalum ya kwenda kumwombea dua kijana wetu ambaye kwamba takriban miaka 7-8 alikuwa yuko hapa, na ni utaratibu wa Sheikh Bakari kwamba kila kijana anapokuwa amefikia sehemu ambayo amejaliwa, basi anakwenda kufanya dua kule kwao. Labda kidogo tupate habari kutoka kwa Sheikh Bakari. Sheikh Bakari, unalisemaje hili jambo? Uwaeleze watazamaji kuhusiana na kadhia hii.
Naam. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watazamaji wa chaneli yetu tukufu Al-Hidayah ambayo anaisimamia shekhe wetu maarufu Shekhe Nur bin Hemedi bin Zuberi, shekhe wa kata ya Kiva na ni shekhe wa baraza la ulama la wilaya. Hivi leo tunatoka rasmi kwenda mji unaitwa Kilimamzinga, ni katika wilaya hii ya Handeni, ambayo utaratibu wetu kama alivyosema shekhe, utaratibu wangu wanafunzi hapa wako wanafunzi 57.
Naam. Naam. Naam.
57 kwa kila anayesoma hapa na kufikia mahala ambapo naweza kumpa ruksa. Elimu haina mwisho, lakini pale ambapo sasa anaweza kwenda kusaidia kule nyumbani, basi tunakwenda kule kwao, tunamtilia Fatiha, tunamwombea dua, tunafanya sherehe kidogo ya maulidi, tunawakabidhi kijijini kwao kwamba jamani, mkitaka huyu mumtumie, hamkutaka tena mwacheni, lakini shida ya kubwa ni kumtumia ili aweze kuendeleza Uislamu.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo ndio jambo tumewafanya mengi haya vijiji mbalimbali, lakini sasa leo rasmi tunakwenda kule kwa ajili ya jambo kama hilo nilolisema.
Asante. Bila shaka watazamaji mmeona na mmesikia kwamba namna gani shekhe anavyokuwa utaratibu wake anavyouonesha. Na Sheikh Bakari ni mmoja katika watu ambao ni maburuki, elimu yake ni maburuki, imebarikiwa kwa kuwa amewatoa wanafunzi wengi katika hii wilaya kata mbalimbali, lakini pia nje na wilaya hii, yani katika mkoa na nje ya mkoa wa Tanga, wanafunzi wake wamekuwa ni wengi, kwa ilmu yake ni yenye kubarikiwa sana.
Naam. Na shekhe, ni kwamba kuna nyongeza kidogo.
Naam, tayib.
Hadhara hizi au sherehe hizi tunazifanya kwa ule mwanafunzi ambaye mimi ndio nimesema sasa arudi akawasaidie kule kwa.
Mashaallah.
So, sio yule anayesema mimi shehe nimechoka kusoma, yule sisi hatumfanyii sherehe hiyo, ila yule ambaye nimeona mimi na walimu wangu kwamba huyu bwana arudi nyumbani kwao akasaidie Uislamu, basi huyu ndio tunamfanyia hivi.
Naam. Naam.
Naam shehe.
Basi kutokana na hilo bila shaka watazamaji na wanafunzi kwa ujumla watakuwa wamejifunza kitu kwamba kumbe yule mwanafunzi anayefanyiwa haya ni yule ambaye tu peke yake ameweza kuvumilia mpaka akapata ruhusa ya mwalimu, sio yeye mwenyewe kujichukulia ruhusa. Kuna baadhi ya vijana wanakaa wanavyotaka muda wanaotaka, akienda kusalimia harudi. Lakini haya ni kutokana na usimamizi wa wazazi, usimamizi mbovu, kwa sababu mtoto anataka kusimamiwa. Kwa ndugu zangu, sasa ndiyo tunaanza safari. Safari sasa ndiyo inaanza, na tutakuwa nanyi moja kwa moja katika safari hii inshallah taala. Wapenzi, kama mnavyoona sasa safari inaanza. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, sasa safari inaanza rasmi kwa ajili hiyo ya kwenda kufanyiwa dua kijana. Ndugu zangu, ni kwamba ilmu hii ina faida. Kama tulivyozungumza, Sheikh Bakari ni mmoja katika wadau ambao kwamba wanaendeleza ilmu, na amesema yule Imamu Qatada kwamba la khaira fi ilmin la yuqalu bih, hakuna kheri kwa ilmu isiyosemwa. Mtu wote ni shekhe, lakini ilmu yake hana upanuzi, hiyo ilmu haina kheri. Kwa machache hayo yatoshe, fuatilia pamoja na sisi hatua kwa hatua mpaka uone mwisho wa safari hii. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.
أملنا وإياك أن تبنى، فبشرى